Na kusubiri maelekezo mengine namna ya kupewa zawadi zako kutoka Simba Sports Club. VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 5,000 pekee. Ratiba ya hamasa. Kwa kufahamu umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu na kile ambacho tunakihitaji katika mchezo huu, tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye hamasa ili kuhakikisha kwamba tunashawishi na kuvutia mashabiki wengi zaidi waweze kuja uwanjani. Tunachokitaka tarehe 23 ni kuijaza Benjamin Mkapa, na hili ni jambo ambalo halinaga wasiwasi na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo basi, tutatumia nguvu kubwa, tutatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba tunazunguka Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba wanunue tiketi na waje uwanjani siku ya tarehe 23. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote hapa Temeke Stereo eti anauza matunda. Kila mwana Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Meneja wa soko ni mnyama mwenzetu, una jukumu meneja wa soko hapa Temeke Stereo kuwahamasisha wafanyabiashara wenzako hapa ambao ni mashabiki wa Simba, kuwahimiza waje uwanjani siku hiyo. Wana Simba wote tunajuana. Kwa hiyo meneja anamfuata mmoja mmoja kwenye eneo lake. We bwana, acha kuuza matango, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Mjomba, acha kuuza ndimu, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Tarehe 23 funga biashara yako ya pilipili kichaa, tukutane Benjamin Mkapa. Hiyo siku asibaki mtu hapa Temeke Stereo. Meneja, hayo ni maagizo na uyafanyie kazi. Tunataka wana wote wa Temeke Stereo tukutane Benjamin Mkapa tarehe 23.
Yapepewa sana. Nataka ule vyombo kutoka hapa.
Uzinduzi wa hamasa itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 19, ambapo uzinduzi wa hamasa safari hii kwa mara ya kwanza utakwenda kufanyika Chanika Zingizini kwenye tawi la wekundu wa Zingizini Chanika. Zingiziwa. Narudia. Zingizini imetoka wapi? Uzinduzi wa hamasa kwa mara ya kwanza safari hii tutakwenda kuufanyia Chanika Zingiziwa kwenye tawi la wekundu wa Zingiziwa Chanika, na uzinduzi utafanyika siku ya tarehe 19, siku ya Jumatano. Msafara wetu utaanzia Buguruni, Tutapita Ukonga, Banana, Gongo la Mboto, Mbuyuni, Pugu, tunalikunja Chanika, tunaimaliza yote mpaka Msumbiji. Msumbiji pale tutawakuta wenyeji wetu Wazingiziwa wanatusubiri. Tutaondoka hapo kwa maandamano ya bodaboda, ya bajaji, ya watembea kwa miguu, moja kwa moja mpaka Zingiziwa. Takwenda kufanya kufuru kubwa kweli kweli huko ya uzinduzi wa tawi sanjari na uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19. Nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba wote, Wachanika yote, Wazingiziwa yote, Wahomboza yote, mpaka Kisarawe, tukaribie Zingiziwa, twende kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya tarehe 19. Tukitoka Chanika Zingiziwa, msafara unaendelea tena, tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi jingine sanjari na kufanya hamasa katika tawi la wekundu wa Vigoa Chamazi. Kwa hiyo tatoka Zingiziwa, tapita Mvuti, Kitonga, Mbondole, moja kwa moja mpaka Mbande, Mbande Chamazi, tunaingia ndani ndani Vigoa kwenda kwenye uzinduzi wa kwenda kwenye mwendelezo wa hamasa sanjari na uzinduzi wa tawi la Simba Vigoa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kuungana nasi siku ya tarehe 19 wage nyumbani kabisa, kwa sababu tukiondoka asubuhi tunarudi usiku. Ruti hii ni ndefu kweli kweli. Kifupi ni kwamba tunaizunguka Dar es Salaam nzima, sio kwamba tunakesha huko huko, maana wakina Shabani wanaweza karudi kesho yake akamdanganya mama wawili tulikesha. Hamasa yetu haikeshi, tukimaliza jioni tunasambaana. Maana wajua. Hiyo ni siku ya tarehe 19. Tarehe 20 tunaamkia upande ule wa pili wa Dar es Salaam, Mbezi na Goba yake. Takwenda kwenye uzinduzi wa tawi sanjari na mwendelezo wa hamasa katika tawi la wekundu wa majengo Goba. Wekundu wa majengo Goba. Tunakwenda huko kwenda kufanya kufuru kubwa. Tukimaliza wekundu wa majengo Goba, tunakwenda wekundu wa Kulangwa Mbezi. Hayo ni maeneo ya huko tunakwenda kutimua vumbi siku ya tarehe 20.
Piga makofi matatu. Tena makofi matatu.
Kwa hiyo Tarehe 20 ambayo itakuwa ni siku ya pili ya hamasa, tutaanzia Magomeni, Manzese, Mwenge, safari hiyo Tegeta, Kunduchi mpaka Goba, Mbezi yote hiyo. Tutavuruga mitaa yote ya kule, tutafanya hamasa ya watu wa kule, tutawauzia tiketi watu wa kule. Baada ya hapo tunasambaana, siku ya pili inakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya tatu ambayo ni Novemba 21, siku ya Ijumaa. Siku hii itakuwa ni siku maalum ya kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, ambao ni utamaduni wetu. Tunapokuwa na jambo kubwa na jambo zito, tunatoa msaada kwa watu wenye uhitaji ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na atufanye wepesi kwenye jambo ambalo linatukabili mbele yetu. Na kwa hapa tutakuwa na Mo Dewji Foundation ambaye kwa pamoja tutakwenda kituo cha Alzam Temeke kwenda kutoa msaada, na baada hapo siku itakuwa imemalizika namna hiyo. Siku ya Ijumaa tukitoka Temeke tunakwenda Petete, hapo tunagonga biriani yetu, mambo yanakuwa ni gwede gwede.